Karibu mpenzi mtazamaji wa Focus Media, hii ni Longa na Shabiki. Mimi ni HM Alika, sauti ya maadili. Leo nipo na Yusuf Mhilu, mmoja kati ya wachezaji ambao yupo Geita Gold, lakini kumbuka ni mchezaji ambaye amepitia vilabu vikubwa hapa Tanzania, bila kuisahau Simba Sports Club na Kagera Sugar. Yusuf Mhilu, mambo vipi?
Poa.
Pole na mazoezi.
Asante sana.
Yusuf Mhilu, Geita Gold mnaongoza ligi mkiwa na alama 36 chini ya Kagera Sugar. Mnazungumzaje kuelekea katika hatua inayofuata?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mzunguko wa kwanza vizuri na tukiwa tunaongoza. Na mipango yetu sisi ni kupanda ligi kuu. Mipango yetu kwa vile vile. Kwa na imani mzunguko huu unaofuata tutahakikisha kila mechi ambayo tunacheza tunacheza kwa umakini tuweze kupata ushindi na tuweze kubaki pale juu mpaka pale ligi itakapomalizika.
Yusuf Mhilu, ulitoka Kagera Sugar ukielekea Simba Sports Club.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza unapata taarifa hizi kwamba unahitajika na Simba Sports Club. Ulichukuliaje hii taarifa wewe kama wewe?
Nilifurahi kwa sababu mara ya kwanza napigiwa simu na viongozi wa Simba kuniambia kwamba wananihitaji. Kwanza nilishukuru Mungu kwa sababu kila mchezaji ambaye anacheza kwenye ligi yetu ndoto yake ni kuchezea Simba na Yanga. Na ndio timu ambazo zina maslahi makubwa. Kwa hiyo kiufupi nilifurahi sana na nilishukuru Mungu, nimeenda pale nimecheza. Kwa hiyo kwanza kama ndoto, kama mchezaji nimetimiza ndoto ambayo ya kucheza timu, yani timu kubwa Tanzania.
Lakini tuangalie wewe kama wewe, ni tukio gani katika karia yako ya mpira utaweza kulisahau kabisa katika maisha yako ya mpira?
Tukio ambalo siwezi kulisahau ni kufanikiwa kucheza ligi kuu.
Yes.
Kwa sababu ni ndoto ya kila mchezaji ambaye mdogo akiwa anacheza mpira anatamani siku moja aje kucheza ligi kuu. Kwa hiyo mimi siku ya kwanza nasajiliwa na timu ya Young Africa kucheza ligi kuu ndio siku ambayo sitakuja kuisahau. Yes.
Bwana huyo ni Yusuf Mhilu. Shukrani sana Yusuf Mhilu.
Asante sana.
Asante sana. Huyo ni Yusuf Mhilu akieleza yale ambayo alikuwa nayo, lakini kumbuka mimi ni HM Alika, sauti ya maadili. Hii ni Longa na Shabiki ndani ya Focus Media. Endelea kuwa nasi mpaka wakati mwingine.
Hii ni habari mpya kutoka Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro. Lile dirisha la kutuma maombi ya kujiunga na chuo hicho kusoma fani mbalimbali sasa limefunguliwa. Kozi za cheti ni pamoja na Certificate in Science and Laboratory Technology, Certificate in Business Administration, Certificate in Accountancy, Certificate in Islamic Banking and Finance, Certificate in Procurement and Logistic Management, Certificate in Law with Sharia na Certificate in Journalism. Kozi za diploma ni pamoja na Diploma in Science and Laboratory Technology, Diploma in Medical Laboratory Technology, Diploma in Medical Laboratory Technology Upgrading, Diploma in Business Administration, Diploma in Accountancy, Diploma in Islamic Banking and Finance, Diploma in Procurement and Logistics Management, Diploma in Law with Sharia na Diploma in Journalism. Sifa za kujiunga na kozi za cheti ni ufaulu kuanzia alama 4, yani D4 na kuendelea katika mtihani wa kidato cha 4 kulingana na kozi anayohitaji. Somo la maarifa ya Uislamu linakubalika katika kozi ya Law with Sharia. Sifa za kujiunga na kozi za diploma ni ufaulu kuanzia 1 principal pass na subsidiary katika mtihani wa kidato cha sita au kuhitimu masomo ya ngazi ya cheti NTA level 4 kulingana na kozi anayoiomba. Kwa diploma ya Medical Laboratory Technology, mwombaji anatakiwa kufaulu katika masomo ya biology, chemistry na physics katika mtihani wa kidato cha 4. Jinsi ya kutuma maombi, tembelea tovuti yetu www.mum.ac.tz au tupigie simu namba 0658 500528 ama 0656 40.